Okay, welcome back katika wiki ya tatu ya Love and Secret, na hii hapa ni The Supernatural Voice, sauti ya The Viper, Mapi DJ Magic Voice, mwenye nambari ya kibiashara, nambari ya kibusiness, nambari ya bahati, kodi ya maisha 0713098636. Basi unaweza kunitafuta kwa business nyingine kutokea MVC Magic Voice Crew. Lakini kama unapiga simu kutokea nje ya nchi, basi ni vyema ukaanza na kodi ya +255 then malizia 713098636. Lakini pia kumbuka huduma hii inapatikana kule YouTube. Cha msingi unachotokea kufanya, ingia kwenye akaunti yako ya YouTube na usearch jina la Mapi DJ, then baada ya hapo subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili pindi tunapoweza kuachia episode zingine basi uwe wa kwanza kupata notification na uweze kuburudika zaidi na movie hii. Basi bila kupoteza time, moja kwa moja hadi katika sehemu ya 21 ya Love and Secret, na hii hapa ikiwa sauti ya The Viper, Mapi DJ Magic Voice. Okay, basi Ali aliweza kumfikisha Sevda mpaka nyumbani kwao. Anasema alifikisha mzigo salama, kisha kazima gari. Sevda alimshangaa, vipi, hautaingia ndani?
Ne hadi?
Niingie ndani?
Mısın?
Ndiyo, ni vyema ukiingia ndani.
Annem ve babamın kızlarını
Mimi nilidhani pengine wazazi wangu wangetamani kujua mtu ambaye amesaidia maisha ya binti yao.
Yok ben...
Ambia hapana, sitaki kuwasumbua Sevda.
Rahatsızsın saçma.
Unasumbua nini lakini? Wasiwasi wa nini? Twende bwana. Hapana, siku nyingine Sevda. Please Ali, ingia basi bwana.
Lütfen.
Unajua watu na ushawishi mkubwa eh? Wanasemaga na hakuna mfupa mgumu mbele ya fisi.
Tamam peki.
Basi Ali ilibidi akubali, okay. Twende. Ilibidi Ali aingie ndani. Lakini wiki iliyopita nilikudokezea historia fupi ni nani aliyemuua mtoto wa Ali. Sasa leo ndani huko naenda kukutana kati ya mzee Koksal, mtu ambaye alimuua kwa bahati mbaya, lakini mtoto wa Ali. Na Ali anamkumbuka vizuri sana Mr. Koksal. Unafikiri bara lake itakuwaje huko ndani? Hebu twende tukashuhudie kwanza. Basi Sevda aligonga mlango, bonyeza kengele ile, na mama yake aliweza kutoka. Haria, oh jamani, binti yangu, my beautiful daughter. Oh mama. Ilikuwa ni furaha sana kwa wawili. Jamani mrembo wangu, jamani mamangu.
Lütfen.
Uko sawa binti yangu?
İyi.
Mimi niko sawa mama. Nilikuwa na hofu sana. Angalia mama.
Ali Hoca.
Huyu ni mwalimu Ali. Ni mtu ambaye niliingia kwenye nyumba yake baada ya kumkimbia mpuuzi Ugar.
Uygar'dan kaçan böyle açtım.
Ampitia matatizo mengi sana, lakini nashukuru ameweza kuyakabili yote.
Ben geldim. Teşekkür ederim.
Nakushukuru sana. Nashukuru pia. Basi ingia ndani.
Ben...
Hapana, nisingependa kuwasumbua, mimi naishi hapa hapa. Hapana, ingia bwana, haiwezekani. Ali please. Ukiambiwa please unaingia. Zetu hao wamebarikiwa ushawishi mkubwa sana. Sijai kuonaga mwanaume anatongoza alafu akasema hapana, isipokuwa ni mimi tu. Basi aliweza kuingia ndani. Mzee Koksal alitoka mbio. Sevda, Sevda. Mwanangu baba. Wow. Oh my beautiful daughter. Mwanangu, uko sawa? Mwanangu, binti yangu. Alimkiss mwanaye, alimmisi. Unajua alimtendea ndivyo sivyo eh? Mama, nashukuru uko sawa.
Baba.
Baba, mimi niko sawa.
Bak seni kimle
Naomba nikutambulishe mtu. Mzee akageuka bwana. Aha! Nani? Ni Ali. Ali kumcheki mzee anamkumbuka vizuri sana. Alimuona wapi?
Ali Hoca.
Anaitwa Mwalimu Ali.
Denen
Ni mtu ambaye alinisave kutoka kwa mpuzi Ugare ambaye aliniteka. Ali ilibidi avute kumbukumbu, mzee huyo alimuona wapi? Kisha akakumbuka kwamba alimuona kwa mzee Reniko. Baada ya kumuua mzee Reniko, alipoangalia pembeni aliweza kumuona kuna mtu amejificha. Basi alimnyoshea bastola kisha akamwambia, njoo mzee, acha kujificha huko. Alimwambia njoo mwenyewe kwa miguu yako na kwa utashi wako, piga hatua na uje kwangu. Wakati muda huo mzee Koksal ameshashuhudia mauaji mengi sana ambayo Ali ameyafanya. Basi mzee akawa anatoka huko akijua kabisa kinachofuata kwangu ni kifo. Kama ameua watu wote hawa, sidhani kama anaweza kaniacha na mimi pia. Na ukizingatia yeye pia alihusika katika mauaji ya mtoto wake. Basi hatujui ilikuwaje kuwaje mpaka alimwacha. Leo hii tunamwona Mzee Koksal yuko hapa. Na leo anakutana tena kwa mara ya pili, takriban miaka 5 imepita tangu tukio liweza kutokea. Mzee anamkumbuka. Mwambia mzee anatetemeka. Waswahili wanasemaga anatetemeka. Anasheki sheki. Sevda mwangalia baba vipi? Is there something wrong? Basi mzee akawa anapeleka mkono kwa Ali. Nakwambia mkono una sheki, una vibrate kama viswaswadu vya Nokia vya zamani. Mamake Sevda pamoja na Sevda waelewi kwa nini inakuwa hivi. Lakini Ali anajua mchezo mzima kwa nini mzee anakuwa na hofu hivi. Basi ilibidi ampe mkono. Aliona kama vile amempa mkono malaika wa kifo. Kumbukumbu zote zikawa zinamrudia mzee. Mzee hapo hapo akatoa mkono haraka. Kaona hapana, usinitanie. Nisalimiane na wewe.
Baba iyi misin?
Baba, uko sawa?
Köksal ne oldu?
Koksal, nini kinatokea tena?
Yok bir şey.
Hakuna kitu. Hakuna kitu.
Hadi o zaman.
Basi jamani, twendeni tukale chakula pamoja.
Kızım.
Twende.
Senin de tansiyonun düştü.
Ni vizuri kama tukijumuika wote na kula pamoja.
Toparlarsın.
Alisema hapana, siwezi kuwasumbua. Nyie nendeni mkafurahie msosi. Mimi sitakula.
Ay, yok.
Ambia, unaongea nini lakini? Hauwezi kuondoka bila kula. Si ndio Mr. Koksal? Ndio, twende tukale pamoja.
Zaman sofraya geç.
Basi twendeni jamani mezani.
Köksal'cığım.
Tayari mama yake Sevda ana furaha pamoja na Sevda, lakini kwa Koksal ni tofauti kabisa.
Hadi.
Twende basi.
Geçelim.
Twende tukale. Basi Ali ilibidi aende kwa sababu ameombwa sana. Hakuna namna, ngoja basi akatie japo baraka tu. Nakwambia mzee anahesabu punje za wali. Chakula akiliki.
Acaba? Söyle.
Ushawahi kuhesabu punje za wali wewe? Ndio kitu ambacho anachofanya Koksal hapo.
Bozamam.
Hali chakula. Basi Sevda ibidi ajumuike nao. Alimuulizia kaka yake Sinani, akiniambia Sinani hayupo sasa hivi.
Sen yemiyorsun.
Koksal vipi, mbona uli?
Canım.
Nakula mpenzi.
Çok güzel olmuş, ellerinize.
Ese, chakula ni kitamu sana.
Olsun.
Mwenyezi Mungu akubariki sana.
Baba.
Aipe afya mikono yako.
Benim için hayatını tehlikeye attı.
Baba, unajua Mwalimu Ali alihatarisha maisha yake kwa ajili yangu eh?
Yok canım.
Hapana, sio hivyo jamani. Mimi ningemsaidia yote ambaye yupo katika wakati mgumu.
Almış bir insan.
Beni kurtarmaya çalışırken de yaralandı.
Lakini pia aliumia kwa sababu yangu wakati ananisaidia.
Pisliğinin adamlarının tek başına.
Alipambana na watu wa Ugar.
Hem de karanlıkta.
Lakini pia alipigana kwenye giza. Kwenye giza.
Çok teşekkür ederiz. Allah
Nakushukuru sana. Mwenyezi Mungu akubariki sana Ali.
Sevda abartıyor biraz.
Sevda anazidisha chumvi tu.
Nasıl?
Hapana, mimi sijazidisha chumvi yote. Na kuna mengi hapa sijasema. Sevda, please. Hakuna haja ya kusema yote. Unaonekana umeumia mkononi pia.
Bir şey değil.
Hapana, ni mchubuko mdogo tu mama. Mzee anamwangalia Ali.
Ali uzaktan bir
Lakini Ali pia aliweza kubadilisha traffic light.
peşimizdeki adamlar ışık
Na tuliweza kuwaacha kina Yugari pale kwenye mataa.
adamlardan
Basi mzee jamaa akanaweka saba store. We! Hey, jamaa akajua anachomoa. Hao sintani wewe. Unashikashika bastola.
Sadece
Koksal anatukumbusha miaka 5 nyuma ilikuwaje alivyoweza kumuua mtoto wa Ali.
yatıp kalkacağız.
Anamwambia siku mbili tu unalala unaamka unalala amka, baada hapo nakuja kuchukua.
Çok üzme.
Usimsumbue bibi, sawa eh?
Ver işte o.
Wewe ni kijana mzuri.
Tamam babacığım.
Sawa baba. Basi alimkisi mwanaye akiwa anamuaga. Likizo yanaenda kwa bibi kusalimia. Lakini gari ya Ali iliweza kutegwa bomu na aliyetega alikuwa ni Mr. Koksal. Alitumwa na mzee Reniko. Na lengo lilikuwa ni kumuua Koksal. Sema jamani, mtoto usiingie, mtoto usiingie.
Olmaz çocuk
Haiwezekani mtoto aingie humo jamani. Anatamani kwenda akiwa anaogopa atakamatwa. Anajiuliza nifanye nini sasa? Basi ile dereva anaingia ndani ya gari. Koksal alitaka kwenda kusaidia, lakini ilikuwa too late. Gari iliweza kulipuka vipande vipande na hakuna kilichobakia. Alisema, Mungu wangu, nimefanya nini mimi? Basi kumbukumbu hizi zinampeleka mpaka mapigo yake ya moyo yanashuka zaidi. Ana pressure ya kushuka mzee. Nini kinatokea?
Tansiyonum düştü.
Anasema nahisi pressure yangu inashuka.
Ben sana bir tuzlu ayran yapayım mı ya?
Kweli basi twende kwa kuandalia dawa. Anambia hapana. Nitapanda juu kwenye Roshan.
Biraz dinleneyim geçer.
Nitapumzika, nahisi kila kitu kitapita.
Tamam hadi size afiyet olsun.
Jamani furahini msosi wenu. Mzee aamini. Ali asiniue au amekuja kulipiza kisasi. Anataka amuue Sevda pia. Hayo ndio mawazo ambayo anatembea kichwani mwa mzee Koksal.
Yatırayım siz yemeğini.
Anambia basi nyie endeleeni kula, ngoja mimi nikamwangalia baba yenu. Basi mama aliweza kupanda juu. Anaitwa Harie.
Başlıyor.
Naona imeanza tena. Ali ilibidi avute kiti aweze kuzungumza na Sevda.
Ne başlıyor?
Nini ambacho kimeanza tena Sevda?
Babanın hastalığı.
Magonjwa ya baba.
Aslında geçmişti birdenbire.
Nilihisi pengine alikuwa ameshapita, lakini nashangaa mbona amerudi ghafla sana.
Ne yapıp edip amcayı...
Lazima nimvute mjomba awe upande wangu. Sasa hapa tunazungumza na Yugal. Maana simu ilikuwa inaita simu ya Sab. Akamwambia nakusikiliza. Okay, sawa.
Köksal'ın evinden
Yule mtu ambaye tulimwacha kwenye nyumba yako Köksal aweze kuchunguza ametoa majibu. Vipi Sevda amerudi nyumbani?
dönmüş.
Ndiyo amerudi, lakini
Ne ama?
nini?
Söyle.
Niambie kuna nini?
Dönmüş.
Amerudi na Ali.
Birlikte eve girmişler.
Wapo pamoja na Ali kwenye nyumba ya Köksal.
Lan!
Pumbavu.
Hemen harekete geçmemiz lazım.
Panga majeshi unaenda kuvamia sasa hivi, haiwezekani. Mara kwa anataka kutoka, ankori huyu hapa. Mjomba.
Ne o?
Vipi Uygar?
Ateş almışsın.
Unaona kuna moto unawaka ndani yako. Una nini? Kuna usalama unataka kwenda?
Evine gitmiş amca.
Ali ameenda na Sevda kwenye nyumba ya Köksal.
Sana ne?
Sasa unataka nini?
Gitmişse gitmiş.
Kama ameenda wewe inakusumbua nini? Nini unachotaka labda?
Sen hala onları mı
Bado unawafuatilia?
Ben sana ne anlat?
Hivi nimekwambia nini wewe?
Amca.
Mwambia mjomba.
Sevda'yı o herifle düşün.
Yaani mimi siwezi kuvumilia kabisa kumuona Sevda akiwa na mtu huyu, nashindwa kupumua, siwezi. Siwezi kuangalia hili mjomba.
Ya ben o herif.
Yaani nakwambiaje? Aidha nife mimi au afe Ali. Yaani mmoja wapo lazima afe.
Bu işin.
Lakini siwezi kumwacha Sevda. Siwezi kuliacha hilo.
Neydi ki babanın hastalığı?
Kwani babako anasumbuliwa na nini?
Anksiyete bozukluğu olduğunu söyledi
Daktari alisema kwamba babangu anasumbuliwa na ugonjwa wa wasiwasi. Yaani mtu ambaye alikuwa anasumbuliwa na hofu.
ortaya.
Ni miaka 5 imepita.
Bunu
Lakini pia ana ugonjwa wa kutopata usingizi, muda mwingine ndoto za usiku anaota hata mchana.
Tedavi oldu.
Lakini si mlimtibia?
oldu.
Ndiyo. Kila kitu tulifanya, hakuna ambacho kilibaki.
İşte hiçbir şey.
Lakini bado nashangaa saizi imerudi. Alafu nashangaa imerudi kwa ghafla sana.
Yeniden başlayacak diye çok korkuyorum.
Naogopa isije kama mambo yakaanza tena upya. Basi heri ya mamake Sevda mdao alikuwa anashuka. Mama vipi, baba anaendeleaje? Vipi hali yake?
İyi anneciğim.
Usijali binti, yuko salama tu.
O hemen iyileşir, merak
Amepumzika, lakini baadaye nahisi atakuwa sawa.
etmeyin, olur mu?
Samahani kwa usumbufu wote.
Estağfurullah da.
Hapana, hamna shida. Nahisi anajisikia vizuri. Basi mimi ningeomba ruhusa yenu nitoke.
İyi akşamlar.
Basi usiku mwema.
Teşekkür ederiz.
Usiku mwema kwako pia mama.
Ben seni yolcu edeyim.
Ngoja nikusindikize basi. Basi Sevda ilibidi amsindikize Ali. Wenzetu wa Waturuki wana ukalimu ukalimu kama wa kwetu hivi. Wana uswahili swahili fulani hivi. Basi alimtoa mpaka nje ya geti.
Ali.
Ali alimgeukia Sevda, unasemaje mrembo?
Her şey için teşekkür ederim.
Alimwambia asante kwa kila kitu.
Sevda.
Sevda, inatosha bwana. Kila wakati na asante zako ni nyingi sana.
Bak içeride.
Unajua mpaka ndani nilikuwa najisikia aibu. Nashukuru sana. Inatosha, sawa?
Tamam.
Basi vizuri.
İyi geceler.
Usiku mwema.
İyi geceler.
Usiku mwema nawe pia.
Ali.
Ali.
Yarın var.
Kesho utakuwa nyumbani kwako?
Bilmem.
Ambia sijui, lakini nahisi nitakuwepo.
Tamam o zaman.
Basi sawa, ni hilo tu nitaka kujua. Kuna kitu anatamani kusema lakini anashindwa. Kuna kitu anataka kufanya lakini anashindwa. Alimwambia usiku mwema. Usiku mwema nawe pia.
Ali.
Ali ilibidi amuite tena, lakini hana cha kuzungumza. Alimtazama usoni kwa muda mrefu.
İyi ki varsın.
Akamwambia wewe ni mwema sana. Wow, kisha akampa zawadi ya kiss kwenye shavu la Ali. Aibu kwa mbali, lakini ujumbe umefika. Na kuhusudu Ali, ninakupenda Ali. Okay, basi na hapo tunakamilisha sehemu ya 21 ya Love and Secret. Na hii hapa ikiwa sote The Viper, Mapi DJ Magic Voice, The Supernatural Voice. Tuende katika sehemu ya 22 ya Love and Secret.